Tangu ilivyodaiwa kwamba Abdul Nondo ametekwa, jeshi la polisi mpaka leo linamshikilia kijana huyo. Nyinyi kama baraza la vijana Chadema mnalizungumziaje hili, ambapo hajaonana na ndugu yake yoyote, hata wanafunzi wenzao hawajapata nafasi ya kumuona? Nyinyi kama Bavicha mnazungumziaje hili?
Kwanza ninatoa masikitiko yangu makubwa sana. Wakati mwingi tumeendelea kupaza sauti na kueleza kwamba rais na serikali yake wanatupa mashaka sana. Serikali hii ya awamu ya tano inatupa mashaka makubwa sana. Wakati mwingi rais amekuwa akizungumza na anatumia kwa madaha kwamba yeye amechaguliwa kwa katiba, na hakuna ambaye ana mashaka juu ya kuchaguliwa rais kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anasema hivi karibuni nilimsikia amechaguliwa kwa katiba na atailinda katiba na alichaguliwa kwa katiba kulinda amani ya nchi yetu. Alipaswa nafikiri kusema amechaguliwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atailinda katiba, kwa sababu kile ambacho kipo kwenye katiba ndicho ambacho anapaswa kukifanya, si zaidi ama nje kile ambacho rais nafikiri anaweza kafikiri kukifanya. Lazima kila anachokifanya rais leo, kiongozi yoyote katika serikali hii, chama chochote cha siasa katika nchi hii, dini ama mtu yeyote yule, tutafanya kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vinapaswa kufanya kazi kwa kufuata sheria za nchi. Hivi karibuni kweli nakumbuka hata mimi mwenyewe niliwahi kufanya press conference kueleza hali halisi ambayo imeendelea kukithiri katika taifa letu. Nilieleza umma kwamba hii sintofahamu ambayo serikali hii nafikiri inataka kuanza kuzoea na kuonekana ni jambo la kawaida, watu kutekwa, watu kuuawa, watu kuteswa. Tumepata kuona mazingira mengi yametokea. Leo tuna Beni Saanane ambaye mpaka leo hakuna chombo chochote cha uchunguzi kimeweza kueleza Beni Saanane ameenda wapi na alipotea katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini tumeshuhudia hivi karibuni pia kina Roma Mkatoliki na wenzake naye aliweza kutekwa. Baada ya siku mbili tatu, kuna mmoja kiongozi aliweza kueleza kauli tata kwamba atapatikana kabla ya Jumapili, na kweli akapatikana. Lakini pia tumeona kina Masud Kipanya, mchoraji maarufu wa katuni, aliweza naye kutekwa, akapatikana katika mazingira ambayo hata yeye leo mpaka leo hajataka kuhadisia nini kilimkuta ama kadhia gani iliweza kumkuta. Karibuni tumeweza kuona katibu anansifu pale Kinondoni, kwenye uchaguzi wa Kinondoni ameua Daniel John Akwilina. Mazingira yote haya yanaendelea kutokea yanatupa mashaka makubwa sana na utendaji wa jeshi la polisi na wizara yake. Tukisema haya wanatafsiri kama ni uchochezi, lakini tusiposema haya nani atasema? Kwa sababu hii hofu ikiendelea kuonekana na sisi tukakaa kimya, na kama viongozi hatuoni kama tuna sababu ya kuendelea kwa viongozi. Mimi ni kiongozi wa vijana. Ukitizama trend ya hawa watu wanaopotea, hawa watu wanaotekwa ni vijana kwa age na kwa namna ambavyo wanafanya majukumu yao ya kawaida. Kwa hili ambalo limetokea kwa Nondo, nakumbuka niliwahi kuzungumza na baadaye tukapata taarifa kwamba amepatikana huko Iringa. Nilitake tena jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani IGP, wanaposisitiza watu wafuate sheria bila wafate sheria na waweze kuheshimu mamlaka zilizopo. Lakini leo ni takriban siku ya 14 toka Nondo apatikane huko Iringa, kukiwa kuna kauli mbili, ndimi mbili tofauti. RPC mkoa wa Iringa anasema Nondo alienda kuripoti kituo cha polisi Mafinga. Mambo sasa kanda maalum ya Dar es Salaam anasema polisi walimkamata. Unaona hizi lugha mbili za polisi ambazo zinaendelea kutupa mashaka, nani yuko sahihi zaidi kati ya mambo sasa ambaye yuko Dar es Salaam na yule RPC wa Iringa ambaye yeye amehusika na yeye ndiye ameweza kumpokea ama kuona ushahidi wa Nondo kwenda kuripoti polisi, na sio kwamba aliweza kukamatwa, kwa sababu si polisi wa Dar es Salaam ndio aliweza kumkamata. Polisi wa Dar es Salaam walimpokea Nondo kutoka polisi wa Iringa ambao wanakiri kwamba Nondo alikwenda kuripoti kituo cha polisi pale Mafinga. Lakini cha ajabu, toka kweli Nondo amepatikana, hakuna mtu anayemtetea Nondo kwamba labda alijiteka ama hakujiteka. Lakini kinachotushangaza kama umma na Watanzania, si jambo la kawaida. Mtu tuliyepata taarifa awali kwamba ametekwa akapatikana katika mazingira ambayo kila mmoja wetu bado hatujafahamu Na jeshi la polisi likakiri kupitia RPC mkoa wa Iringa kwamba mtu huyu amekwenda kuripoti, lakini mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam akaagiza kwamba mtu huyo tunamsubiri aletwe Dar es Salaam kwa sababu ameuchafua mkoa. Na kweli kwa hicho ambacho kinaonekana ameuchafua mkoa, toka maletwa siku ya 14 mpaka leo Nondo hajulikani alipo. Anayejua isiweza ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia tulipewa taarifa kwamba alipelekwa kwa DCI, lakini pia tunajua alipelekwa, tunajua kwamba yuko chini ya mikono ya polisi ambaye ni kanda maalum ya Dar es Salaam. IGP na uhakika na taarifa, lakini pia waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba na taarifa. Ni siku ya 14, sio ndugu, sio mawakili wake, sio wanafunzi wenzake, wala si mtu mwingine yeyote anayefahamu Nondo yuko wapi. Ni jeshi la polisi ndio wanafahamu. Sasa kwa mazingira kama haya ambayo leo imepelekea kwamba watu wameamua kufungua kesi Mahakama Kuu kumshtaki IGP, mwanasheria mkuu wa serikali, kuweza kuwaforce wamlete mahakamani Nondo, isiweza alijiteka ama alitekwa, kuna hofu gani au kuna sintofahamu gani ya kuto kumpeleka mahakamani? Kama ni upelelezi haujakamilika, tunajua sheria zetu za nchi zinatoa nafasi ya jeshi la polisi kuendelea kupeleleza hata kama kesi iko mahakamani. Kwa nini wasimpeleke mahakamani Nondo? Na ana haki pia ya kueleza umma nini ambacho kiliweza kutokea kwake. Lazima tusikilize both sides, tusikilize Nondo anasema nini, lakini pia jeshi la polisi kwa uchunguzi wake, na tunaheshimu uweledi wa uchunguzi wake wa jeshi la polisi, na wao pia watueleze wao wamechunguza na wameona nini. Lakini mwisho wa siku atakayefanya maamuzi na kutueleza uhalisia wa Nondo whether alitekwa ama hakutekwa ni mahakama. Lakini naona sasa jeshi la polisi wameamua rasmi, kwa lugha nyingine, kumteka Nondo. Kumteka katika mazingira hayo ambayo leo Nondo hajulikani, hakuna mzazi wake analalamika, mawakili wake wanalalamika, wanafunzi wenzake wanalalamika, hawamuoni, hawapati hata haki hiyo. Kuwa mtu mahabusu, tunaona watu wanafungwa miaka 30 maisha, wanapelekwa magereza, lakini ndugu zake wanapata fursa ya kwenda kumtembelea magereza, wanampelekea sabuni na mahitaji mengine ya kawaida. Lakini hili la Nondo hatujui anakula nini, anaishije. Kama taifa, mahali tulipofika na kwa mazingira haya ya Nondo, sioni kama kuna kila sababu ya jeshi la polisi kujiona kweli wanafuata sheria. Wanapotoa wito kwa watu watii sheria bila shuruti, lakini wao wanakuwa ni wa kwanza kukanyaga sheria za nchi, kuonyesha mazingira ya kwamba hawafuati sheria, kwa sababu sheria inaeleza jeshi la polisi wanapaswa kukaa na mtuhumiwa kwa masaa 24. Na hili limetokea wakati mwingi, masaa 24, lakini sasa leo ni siku 14. Ni aibu kubwa sana kama taifa. Kama baraza tunaendelea kutoa wito kwa jeshi la polisi na serikali ya awamu ya 5, wanapaswa kuishi kile wanachokizungumza. Hawapaswi kuturahadaa wa Tanzania kwamba tufate sheria zilizopo katika nchi. Wao ni watu wa kwanza kuvunja sheria. Ni aibu sana. Hii ni failure kubwa kwa mambo sasa. Hii ni failure kubwa kwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni failure kubwa kwa Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani. Hii ni failure kubwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, DCI na rais anahitaji sasa awatoa maelekezo kwa watendaji wake. Si haki hata kidogo kwa kijana mdogo kama Nondo. Hakuna mtu anayemtetea. Tunataka mahakama ikafanye maamuzi na sio jeshi la polisi kukaa na Nondo. This is very shame kama taifa. Tupige kelele kiasi gani nchi iweze kujua kwamba mambo haya hakuna mtu anayependa, hakuna mtu anayefurahia. Sasa mnataka Watanzania waingie barabarani? Mnataka Watanzania wafanye nini ili waweze kuheshimu sheria? Ndugu zako wanalia, wanasheria kila siku wako barabarani kwenda mahakamani kutafuta haki ya kumwona mteja wao. Where are we heading as a nation? Tunakwenda wapi? Hatuwezi kukubali. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi, tunatoa wito kwa rais na serikali yake, wampeleke Nondo mahakamani, isije kawa ameumizwa probably. Sasa wanaona ku delay time, wasubiri apone ndio apelekwe. Lakini kama kweli yupo na kwa upelelezi wa jeshi la polisi wana uhakika kwamba alifanya makosa, kwa nini wameendelea kumshikilia? Wampeleke mahakamani. Sheria ndiko ambako inakwenda kutafsiriwa. Jeshi la polisi sio mahakama. Sioni kama jambo hili linaweza kuleta maelewano katika nchi, kwa sababu wako watu wananung'unika.
Si jambo dogo, ana haki ya kupelekwa mahakamani, sheria ikaweze kuamua. Hatuoni jambo hili kama linaleta sura nzuri ya taifa. Tunapohamasisha amani na maendeleo, lazima tuhamasishe na ulindaji wa sheria zetu ambazo sisi wenyewe tumezikubali na kuamini kwamba zinasaidia kama nchi.